Kutusu wa Kikuyu. Kama ule msichana alidanganywa akaenda Vietnam, kapatikana na cocaine. Mtu ukiwa na akili mzuri unasema ati Wakikuyu ni malaya. Wewe utakuwa na akili mzuri unasema Wakikuyu ni malaya. Unafurahia. GAUCHO. Naona hapo mahali unaelekea GAUCHO. Najichimbia shimo. Hatutatangaza Ruto 2027, Wakikuyu, Wajaluo na Waluya na sijui na nini tuwangojee Thika Road. Sisi Waluya hatuko na Ruto. Sisi Waluya hatuko na Ruto hata kidogo. Hiyo mtu asiwadanganye. Huku Western hakuna. Kuna uongo. Wewe unapiga siasa ya ukabila na unasimama Nairobi. Na Nairobi imebeba kila mtu. Nairobi iko na Mkikuyu, Mkamba, Mkale, nani nani, kila mtu wako. Na tunataka kura huko. So huyo Mkikuyu ndiye atakuangusha. Natukana Wakikuyu kila saa, Wakikuyu kila saa, Wakikuyu kila saa, Wakikuyu kila saa, Wakikuyu. Kwani Wakikuyu wamekosea nini GAUCHO? Ama kuna msichana alimtongoza akakataa? Wewe unatukana Wakikuyu na msichana wa nani, kijana wa Raila Odinga ameoa Mkikuyu. Na wewe unatukana Mkikuyu. Babu Owino amechukua kutoka Mount Kenya na wewe unatukana Mkikuyu. Vijana tusitumike vibaya, tuache ujinga tuko nayo. Na mtu mwenye ama serikali DCI, msiweke GAUCHO aendelee kuongea hivyo. Mtu kama akona shida ya akili, shikeni yeye mpime hiyo akili muone kama ako sawa. Kama hayuko sawa, mpeleke Mathare, aende akae huko. Uwezi kila kitu kiamuka Mkikuyu, kila kitu kiamuka Mkikuyu, asubuhi Mkikuyu, jioni Mkikuyu, ukilala Mkikuyu, ukiota Mkikuyu. Na kabila ingine pia ukiongea mbaya kwa kabila ingine, kama kijana atatokea Mount Kenya aongee mbaya kwa Mkale, msimshike, mtangulie mshike GAUCHO kwanza. Juu GAUCHO anaongea vibaya na nyinyi mumemwacha. Anatukana kila mtu na nyinyi mmemwacha. Mimi nimemwambia aheshimu Waluya wetu. Kiongozi wetu Mluya mwenye ako huku, awe Natembeya, awe Eugene Wamalwa, awe nani, GAUCHO inafaa mwe aweheshimu wenye sisi Waluya tumeheshimu Raila Odinga. Kama hata heshimu Waluya, anaendelea na hiyo tabia ya kutusu Waluya kila saa. Sisi hatujai tusu watu wa Nyanza, tuko na heshima na watu wa Nyanza. Heshimu kabila zingine GAUCHO. Usijione wewe ndio kusema. GAUCHO, usijione wewe ndio kusema. Wewe ni kitu kidogo sana hiyo Nairobi. Kitu kidogo hivi. Wewe ni kama shindano. Unatukana Waluya, unatukana wa Kikuyu, unatukana watu wa Mombasa, unatukana wa Kisii. Sasa wewe utatembea wapi? Ukitukana hawa watu utatembea watu wapi? Ukienda Nairobi Wakikuyu wako, unatukana Wakamba. Wewe, mimi nauliza wewe, kwa mkutano utaenda wapi? Hata Raila Odinga akianza mikutano zake, utaenda uhudhurie mkutano gani? Kwa sababu ujue hizo kabila zenye unatusi, kuna vijana kama wewe huko. Wakamba, Kalonzo ako na vijana huko. Eugene Wamalwa ako na vijana huko. Natembeya ako na vijana huko. Kule Wakisii vijana wako. Ukitukana Wakisii vijana pia wako. Kalonzo akaongea na Raila Odinga ukarudi hapo. Hakuna mbunge hapo ODM anakutaka kwa sababu ya hii mdomo yako mbaya. Unaongea kama chokora. Kuongea na Raila Odinga kwa simu haiwezi fanya ukuwe na kiburi kiwango hiyo. Hata mimi naongeanga na Raila Odinga, but sina hiyo kiburi uko nayo. Mimi nakwambia kama kijana, mimi nakuonya. Wewe GAUCHO, ukifungiliwa ring upigane, huwezi pigana more than 3 minutes.
1.5 minute umehema. Wewe hujui vita wewe. Kama sio wale vijana unabaianga pombe kupiga watu, wewe unajua vita wewe? Na unatumia vijana vibaya sana wewe GAUCHO. Unaenda unasengwenya pesa, unapea vijana pombe na bangi. GAUCHO wewe, usipoheshimu miaka yako, tutakuheshimisha. Tutakushika, tutatafuta kama umetairi. Kama hujatairiwa tutakukata na kisu ya kukata mboga. Na hatutanoa hiyo kisu. Ndio ukuwe na akili. Kwa sababu inaonekana kuna shida kwa akili yako. Huwezi simama kwa social media useme tule msichana wale msichana ameshikwa Vietnam kwa bahati mbaya. Badala sisi kama vijana tuseme ule msichana aachiliwe akuje, unasema Wakikuyu ni malaya. Atu amefanya umalaya vya kutosha. Atu Wakikuyu ametuzoea. Atu akule ujeuri. Ni wasichana wangapi wale wako nje Wajaluo, wale wananitumianga hata ni picha zao wakiteswa. Yule msichana mwenye Atwoli alikuwa anaongea, mwenye alikuwa ananyonyesha umbwa. Unajua nani alitumia Atwoli hiyo video kama sio mimi Nuru Okanga? Nani aliweka public hiyo video? Huyo msichana alitumia mimi, na huyo msichana alikuwa Mjaluo. Kama ningekuwa na hiyo akili ya ujinga, huyo msichana angesaidiwa. Wasichana wangapi wanaingia inbox yangu wako huko juu anateseka? Naongelesha viongozi wengine wanasaidika. Kama ningekuwa na hiyo akili ya primitive, ningekuwa nawasaidia. Hii inji ni kubwa kuliko GAUCHO. Na venye Raila Odinga huwa anasema, anafika mahali anasema Kenya ni kubwa kuliko mimi, ni ukweli. Kenya ni kubwa kuliko Raila Odinga. Kenya ni kubwa kuliko Nuru Okanga. Kenya ni kubwa kuliko William Samoei Ruto. Kenya ni kubwa kuliko Gachagua. Kenya ni kubwa kuliko GAUCHO. Ni kubwa sana. Lazima tukue na adabu vijana. Tusiwe tunaanza kutusi kabila zingine. Kila saa GAUCHO akiamuka ni wa Kikuyu, kila saa wa Kikuyu, kila saa wa Kikuyu, kila saa wa Kikuyu, kila saa wa Kikuyu, Waluya, Kikuyu, Waluya, Kikuyu, Waluya. Huyo Eugene Wamalwa unatusi sio rika yako. Eugene Wamalwa ako na familia, Natembeya ako na familia, sio rika yako. Tafuta rika yako GAUCHO, ucheze nayo. GAUCHO kucheza na Natembeya ni kama kuchukua suruali ya mama yako kucheza nayo. Heshimu Natembeya. Heshimu Natembeya. Nimekuambia for free. Na mimi ukiona naongea nimekasirika na niko na hasira. Niko na hasira GAUCHO. Zile vitu umeongea last week hazijafurahisha mimi. Huwezi kuwa unaamuka unaanza kutusi kabila zingine venye unataka. No. Iwezekani. Iwezekani. Mimi kama Nuru Okanga nimekataa. Haiwezekani na haiwezekani. Haiwezekani. Wachana na kabila zingine. Kama wewe unakula huko kwa serikali huko minofu, wewe kula tu. Wacha sisi tukue nje. Hata pia sisi siku moja wenye tuko nje tutakuwa ndani na wewe utakuwa nje. Unajua hivyo? Alio ndani mngojee nje. Akitoka wewe unaingia unafunga hiyo mlango. Ile utamu alikuwa anasikia huko ndani, hata wewe usikie. Wewe kuwa ndani saa hii, but itafika wakati utakuwa nje. Hiyo kiburi yako itaisha. Wewe tukana Wakikuyu kabisa, endelea kuwatukana. Tukana Wakikuyu. Tukana Wakikuyu kabisa. Watukani. Usichoke. Na sisi tunakumonita pole pole. Sisi hatutakutukana. Unafikiria sisi tutakutukana wewe? Kama serikali haiwezi kukupea discipline, sisi raia tutakupea discipline. Gen Z wako tutakusalimia. Gen Z atakusalimia, upende usipende.